Amen. Basi kabla ya neno, napenda tumlaki waurudie kale kawimbo walikokaimba kale. Hebu naomba wakaimbe, alafu usikie message inavyoingia, alafu utendee kazi. Karibuni basi, mwe chapu sasa.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Chapu, msiniibie muda, kuna dakika kama 15 tu.
Najua Bwana
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mungu aendelee kuonekana katika huduma zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi kwa ajili yao sasa tafadhali. Asante sana. Hizi dakika 2, unajua kwa nini nimewaambia warudie wimbo huu? Katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa siku ya Ijumaa, Bwana akanifunulia kuku wawili majike weusi, mmoja akaingia kwa mlango huu na kuku mwingine kaingilia huu. Walipofika hapa karibu na madhabahu, walipigana wale kuku. Kuku walipigana paka mmoja anatoka damu, yani walitoka damu wote, lakini nguvu walionekana ni draw, yani walikuwa wana nguvu na ni pandikizi la kuku, walitaka kuuana katika madhabahu. Sasa jibu, walipokuwa na wimba wimbo huu, nikaona jibu ni kusameheana. Kuna watu hawana msamaha ndani ya mioyo yao kabisa. Tena watu hao mimi nimeonyesha, unajua Mungu anaongea figurative language, lugha za kimafumbo. Unaweza ukasema ni kuku, kuku ataingiaje mlango huu na mwingine huu? Halafu hawaelewani, wanakuja kupambana hapa. Kwa hiyo kuku, wale watu waliochukuliwa mfano wa kuku weusi. Kuku mweusi tunajua kazi yake ni nini. Tena wanaonekana kuku weusi wale wanatumika kwa njia ambayo sio nzuri, ni warokaji. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kisasi ni cha Mungu. Usichukue hatua ya kulipisha kisasi, mwachie Mungu, atasimama, atawatetea, atawapigania. Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.